Mahangaiko ambayo Wakenya hupitia ili kupata huduma za afya zinazostahili kwa maradhi sugu, mfadhaiko na huzuni nyingi inayowakumba wagonjwa na familia zao, shida, matatizo na hali ngumu ambazo Wakenya hupitia, huku wengi wao wakigharamika kuchukua mikopo mikubwa inayowafilisi ama kusafiri umbali mrefu ili wapate huduma za afya. Haya yote ni mambo ambayo yamekuwa yakimkera sana na kumnyima amani Rais Kenyatta.
The cost to individual families of sickness and illness in our country. A lot of families are turned into paupers because a son, a daughter, a mother, a father have fallen ill. And many for things that are actually preventable.
Daima Rais Uhuru Kenyatta amekuwa na nia ya kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata huduma bora za afya kwa urahisi, na hatua ya kufikia lengo hili ilishika kasi zaidi wakati alipoapishwa kwa kipindi cha pili uongozini na kutangaza nguzo nne za ajenda kuu ya maendeleo.
My administration will target 100% universal healthcare coverage for all Kenyan households.
Huku tukitaka kufuatilia mipango ya miradi ya maendeleo katika sekta ya afya ambayo inatekelezwa na serikali ya Kenyatta, Project 254 ilitembelea vituo kadhaa vya afya. Safari yetu kwanza ilitufikisha hospitali ya Level 4 ya Nyeri South iliyoko kata ya Othaya, hospitali ya rufaa ya Othaya ambayo iko katika eneo moja na hospitali ya Level 4, na mwishowe hospitali ya mafunzo, utafiti na rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta, zote zikiwa zimetekelezwa chini ya uongozi wake. Tulizuru idara mbalimbali za hospitali hii na tukagundua kwamba harakati za kuwafikia utoaji wa huduma za matibabu kwa wote zinaendelea licha ya changamoto.
We are very happy because since pregnancy hakuna kitu tunalipa. Ndio maana tunafurahi sana wakati wa chanjo kama huu hakuna chenye tunalipa. Lakini kuna changamoto kidogo, especially kwa hii hospital ni dogo sana na tungetaka iwe kubwa kiasi. Halafu tena tuongezee wafanyakazi ndio tuwe tunahudumiwa sawa sawa.
Currently, the challenges we are having is that we don't have enough infrastructure in the old Level 4 hospital. As you are aware, the Level 4 hospital was being upgraded, but now in the process of upgrading, because of the higher burden of the NCDs, it was agreed that the Othaya Level 4 hospital becomes a referral hospital for the NCDs. Now, having taken that direction, all the services which were lacking in the older Level 4 hospital now continues to be a challenge because we did not have specialized services, we do not have facilities like theater, we don't have a newborn unit, we don't have an accident and emergency unit, we do not have surgical wards, we do not have emergency cesarean section theaters, and other various specialized departments like even renal department, ICU, and the like.
Na kuhusu mpango kabambe wa Linda Mama,
Wakati nilikuja clinic waliniambia kuhusu kuna juu sikuwa nimeapply NHIF, wakaniambia ni apply Linda Mama, nika apply, nikaitishwa ID, hii kitambo ya clinic na ya hizo nika apply, sasa nikapewa card. Sasa ndio nilitumia, nilipigwa picha nikitumia hiyo Linda Mama na sikulipa.
Imekuwa usaidizi sana kwa wamama kwa sababu hapo mbeleni ilikuwa inalipisha, lakini kwa sasa mambo yote ni bure. Hata kama ni matibabu ni bure, picha ni bure, kila kitu ni bure. Tumesaidika sana na hiyo Linda Mama.
Mimi ni mmoja wa wale wamefaidika na NHIF Linda Mama. Mwaka uliopita mimi nimefanikiwa na mtoto msichana na sikulipa hata hela.
Encourage the diaspora here in the US that instead of sending money to your sisters and brothers and parents and relatives, for medical, why don't you subscribe for them NHIF, which will then take care of all the medical needs.
Naye waziri wa afya Bi Sicily Kariuki anasema,
Through the Linda Mama program, over 1 million mothers have access to child delivery services at health facilities. Through the elimination of user fees at the primary health care, we have seen access to essential services go up.
Mamia ya wakaazi wanalazimika kung'ang'ania huduma za matibabu katika hospitali ya kiwango cha level 4 iliyoko katika eneo moja na hospitali hii ya Othaya. Wakazi zaidi wa eneo hili hulazimika kusafiri mwendo mrefu kutafuta huduma za rufaa, huku hospitali ya rufaa ya Othaya ikiwa bado haitumiki kama inavyohitajika. Ni kwa sababu hii tulitaka kujua kwa nini jengo hilo la rufaa halitumiki.
Othaya Sub-County Hospital has benefited from managed medical equipment services. There were equipment that were delivered to the facility for renal. We have 5 dialysis machines and 5 beds. They have already been installed, but currently not operational because we don't have the human resource to manage the equipment.
Ujenzi wa hospitali hii umekamilika huku vifaa vya kisasa vya matibabu vikiwa tayari vimewekwa katika jengo hilo.
We are in the final stages of installation of equipment. We have received quite a number of equipment in this facility, from theater equipment to general diagnostic equipment. And most of the equipment have now been installed and ready for use. We are now waiting for the operators of the equipment, that is the staff who will be posted to this facility, to start working on the equipment, serving the mwananchi.
This is the newborn unit. This is where we take care of the newborns, especially those who have been born before their time. The type of the babies we call premature babies. A pregnancy takes a period of 40 weeks for it to be term, but at times you find due to various problems, at times they are born before their 40 weeks gestation. And then we require to have an environment which is exactly like the environment which was in, like that one in their mother's wombs. That's why we have these machines. This is an incubator.
Kiashirio tosha cha sababu Kenya iliingia mkataba na serikali ya Cuba kuleta madaktari wenye utaalamu maalum kuchangia katika kutoa huduma za matibabu na kuwapa madaktari wa Kenya nafasi ya kuongeza ujuzi kwa kwenda nchini Cuba kwa mafunzo.
My name is Dr. Damodar Peña. I am the Cuban coordinator team of Doctor. We stay here very happy because we are here to work together with our colleagues, Kenyan doctor, and learn to the experiences of them, the nurses in the counties. Today, in this day, go to the county to work hard with you, with the doctor here and in the hospital, in the different facilities that we will go to work.
In Cuba, they have had a long experience in universal health coverage based on family health care, primary health care and preventive health care, because that is the foundation of universal health coverage. A Cuban doctor, before he graduates, has to serve as a family doctor for 3 years. That is part of being a doctor in Cuba. So I think that experience will be very good for us as they go to the counties and work with our health personnel. They would bring a long history of experience.
Ni kwa sababu hii wenyeji wanatamani sana kunufaika na ufunguzi wa hospitali hii ya rufaa.
Sisi wakaaji wa Othaya tulikuwa tunasubiri maneno hii ya hospitali hii inajengwa mpya kwa sasa. Juu sana sana kama tuseme kwa upande ya wale wagonjwa wako na wanakuaga na maneno na shida ya sukari, wale wanakuaga na shida ya dialysis, hiyo yote tunapatana sana kwenda Nyeri ama kwenda Nairobi ama private hospitals. So inakuaga shida kwa wale wasiojiweza juu wanapokupata hizo, hata kupata dawa inakuaga shida kwao. Na kulingana faida maisha iko juu sana na watu wengine hawezi kupata hizo pesa zile zinapatikana. Kwa hivyo kama tunaweza pata tusaidike na tutegene, na hii hospitali ifunguliwe, ingekuwa rahisi na ingekuwa sana sana hata hapa kwetu wa Othaya watu wangefaidika sana. Tuseme kama Mukurweini, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri ama Tetu wanaweza kuwa wakikuja hapa na wanatibiwa wakiwa hapa karibu.
Hospitali yetu ya referral, faida yetu itakuwa afya yetu kwanza, sababu ukigonjeka Hatutakuwa tukienda Kenyatta, tutakuwa tukitibiwa hapa. Cost ya traveling ilikuwa shida, tulikuwa tunaenda Kenyatta, unakodesha nyumba, unakaa huko. Lakini sasa hii hospitali yetu ya referral itatusaidia sana, na sio hasa watu wa Othaya ama watu wa Nyeri. Hii hospitali yetu inahudumia watu kutoka Kangema, Mathioya, wote wanakuja hapa, so itatusaidia sana.
Sasa hatuwezi tukaenda kwingine kama Nyeri ama Karatina ama Mukurweini. Sasa tutakuwa tukitumia hii iko karibu na sisi.
Naibu kamishna katika eneo hilo Henry Ochako aliwahimiza wakaazi wachukue fursa hiyo kuanzisha miradi ya kujinufaisha.
Hii hospitali sasa itakuwa referral hospital ambayo itakuwa inafanyia kazi wananchi wa Mount Kenya region na hapa Eastern region. Itakuwa ya manufaa kubwa kwa wananchi wa sehemu hii kwa sababu ya kwanza, zile kazi ndogo ndogo wananchi wa sehemu hii ndio wataachiliwa. Vile vile katika maneno ya ukulima, wao ndio watakuwa wanapeleka vyakula aina mbalimbali katika hiyo hospitali, na vile vile wakijenga manyumba zao, wananchi wa hapa ndio watakuwa wanafaidika, kwa sababu wale madaktari watakuja kufanya kazi katika hii referral hospital ambayo iko hapa sasa Othaya, watakuwa na inawaletea mapato, kwa sababu mtu akija, daktari yeyote ambaye atakuja atahitaji mahali pa kulala, chakula cha kukula, na hizo zote zitakuwa supplied na watu wa hapa Othaya.
Kutoka Othaya tulikuja moja kwa moja hadi hospitali ya mafunzo, utafiti na rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta.
The vision for this hospital was to be a university teaching, research and training hospital, primarily to support the School of Medicine of Kenyatta University. It was expected to offer high-level quality services, but the main thrust, the main objective is to do research and teach high-level personnel in the area of medical services that will be able to train medical personnel to be used in other referral hospitals.
Bila shaka hapa ndipo kwenyewe tulipigwa na butwaa kuona kituo cha kipekee na cha kisasa.
We start on what we have here on the right. That is the medical generation plant, generating all the 6 medical gases, then piped through here to this main building. This wing is a general ward, and also including the ICU, the 24-bed ICU, and the 10-bed HDU. The ground floor is the wards, the third floor is the wards, and the top floor is the wards. Then on this side, on down here, we are looking at our morgue with the 108 bodies, and then at the end of it, that is the incinerator for rendering of the medical waste, environmental friendly. If you look at these two buildings now here, one on the left, on our right, is the central stores, and at the end of it is our laundry, which will be able to be washing linen around 8 tons in a day. Then beyond that one is our boiler house, where we are generating the steam. Steam, we use it for hospitality industry. Also generating the hot water for the beds.
Majengo ya kifahari ya huduma za matibabu yenye vitanda 600. Hospitali hii ina vifaa vya kisasa, vifaa vya kusafisha figo na kufanya ukaguzi na kutibu ugonjwa wa saratani, bali na kuwa na vyumba vya wagonjwa mahututi, kimoja kikiwa na vitanda 24 na kingine vitanda 10. Swala nyeti ni je, mbona basi havitumiki?
Kunani?
The facility is not functional right now. Again, being very careful to make sure that we are following the original mission of that hospital. And we just completed. But for it to operate, we must make sure that we have the right personnel. People who are specialized, leave alone even doctors, technicians that can actually operate those machines. And why we have not opened is that we are waiting for the government to give us some funding to hire a critical mass of the people who should be working with those machines and the doctors.
Kitakapoanza kutekeleza kazi, kituo hiki kitatoa mafunzo kwa wanafunzi na pia katika utafiti, na hata kitatumika kama hospitali ya rufaa na kutoa matibabu kwa wagonjwa wenye kuelekezwa humo kutoka hospitali tofauti.
We need the government to allow us to hire. And that one, today you cannot hire staff before you get approval from the government because it means more money. Actually, we have gone to Parliament and we have been told the money is going to be approved. So in about 1 month's time, that hospital is going to be operational.
Vituo kadhaa vya matibabu vinakabiliwa na changamoto kama hizi.
Some of you will recall, for example, Jackson Wamai, a 28-year-old teacher from Murang'a, diagnosed with kidney failure, and who once had to travel several hours to and from Nairobi for dialysis, threatening his livelihood. Today, it takes him 20 minutes to get a dialysis session in Murang'a, and his job is secure. What's more, he doesn't have to pay for it. The NHIF covers it.
Ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma za matibabu ifikapo mwaka wa 2022 kulingana na viwango vilivyowekwa na Shirika la Afya Duniani WHO.
In this room, we have got 24 beds. That's according to the World Health Organization requirements. 600 bed capacity is supposed to be minimum 4%, and use the minimum because 4% of 600 is 24. Now, within the 24, you're also supposed to reserve isolation room. And in this one, we are going to open ICU 21 and isolated 3 rooms. The reason again for isolation is infectious patient, the people, the person who is very prone to infection, and you have to isolate in the room.
Rais Kenyatta amejitolea kuona kwamba miradi yote iliyokwama ya huduma za afya inakamilishwa kwa haraka. Rais amesimama kidete kuhakikisha kwamba wananchi wanahudumiwa kupitia mipango ya tiba na kuzuia maradhi, ikiwa mojawapo wa kampeni za chanjo, usimamizi wa vifaa vya matibabu, afya bora, maisha bora na taifa bomba.
I don't know. I'll not take it. Yeah. So what I can say with the digital, they are so good. But the time taken with the previous ones, and these ones, bye bye.
Taswira iliyoko Othaya na hospitali ya Chuo Kikuu cha Kenyatta inashuhudiwa katika sehemu mbalimbali nchini, na Wizara ya Afya, wadau na wahisani wanashirikiana kuona kuwa ndoto ya afya kwa wote inaafikiwa. Karibuni mpango huu utazinduliwa rasmi.
So this is one of the state-of-the-art radiotherapy equipment, and this complements what the hospital has as far as the treatment of cancer is concerned. We have got the surgery, the theaters, we got the chemo, and now we are coming to the radiotherapy. It's one of the state-of-the-art, well maintained, and the service contract ensures that the uptime for this equipment, in case it fails, is around 48 hours. It should be put back in operation.
Wahenga walisema ganga ganga za mganga humwacha mgonjwa na matumaini. Nasi twasema Ganga ganga za Rais Kenyatta kupitia nguzo ya afya kwa wote zitawaacha Wakenya na afya njema.